Nimemsikia Baba Levo anachokisema kwamba huyo king mwingine atafute pa kwenda.
Yeah. Yeah. Yeah.
Mimi nadhani kwenye picha kubwa huu sio ushindi wa Diamond Platnumz.
Mm. Mm. Yeah.
Ni ushindi wa Bongo Flava.
Yeah. Yeah.
Ushindi wa Tanzania.
Swahili music.
Yeah.
Ni ushindi wa Tanzania.
Mm. Yeah. Mm.
Kwa bahati mbaya sana tumekuwa na watu ambao wanadhani tunaweza tukaendelea kwa kuwa na mfalme mmoja.
Mm. Mm.
Haiwezekani.
Hakuna ubaya tukawa hii leo kacheza Chris Brown.
Yeah.
Yes.
Yeah, kweli.
Leo kacheza Chris Brown nyimbo ya Diamond Platnumz.
Yeah, wimbo wa Diamond. Mm.
Kesho tumuone Beyonce yuko na Sensema ya Rayvanny.
Mm. Wana yeah. Kesho kutwa Rihanna.
Sawa, kesho kutwa tusikie kuna ngoma ya Alikiba iko inachezwa na msanii ni Snoop Dogg, ni nani yoyote yule.
Mm. Ah, kwa Snoop Dogg Alikiba hatukubali.
Kwa hiyo ngoja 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 nikwambie, ngoja ngoja nikwambie,
Wewe kwenye bange kule.
Kwani unampangia?
hii inapaswa kwenda kuinspire, kwenda kuiamsha Bongo Flava kwamba inasikilizika, inafika kwa watu.
Mm. Mm. Mm.
Kwa sababu Baba Levo alikuwa anasema hapa, mziki wa nyuma hapa kidogo, moja kati ya maeneo ulichelewa, ulikuwa uko slow, production haikuwa bora.
Yeah. Yes.
Kwa hiyo hii ndio maana nikasema sio Diamond Platnumz tu, producers wengine, huyu si S2 Kids, ni ushindi kwa producers wengine kutengeneza midundo mikali iweze kwenda duniani.
Yeah. Mm. Mm.
Kwa hiyo hapa iliyoshinda ni Bongo Flava kiukweli.
Ni Bongo Flava ni.
Jana na leo. Jana na leo.